Na ndio maana kiongozi yoyote kama hana watumishi wa Mungu nyuma yake ana waganga wa kienyeji.
That's why any leader, if he doesn't have the servants of God, behind them, they have witch doctors.
Nakwambia wazi, kiongozi yote duniani, iwe ni mkoa, iwe ni serikalini, iwe popote, kwenye kampuni yoyote, kama hana wapakwa mafuta, viongozi wa kiroho nyuma yake wanaomkalisha anapofika sehemu.
I'm telling you open. Any leader in the world, whether it's in the region, whether it's in the government, anywhere, in any company, if he doesn't have the anointed one, spiritual leaders behind them, when they reach a place, they make them sit down.
Tena watu wa waganga wa kienyeji wana discipline kuliko watu wa nyumba ya Mungu.
And the people of the spiritual they are disciplined more than the people of the house of the Lord.
Kiongozi ambaye anakuwa na waganga kienyeji, kwa nini anakuwa na discipline zaidi?
A leader who have witch doctors, why do they have discipline more?
Anatishwa sana.
They're frightened to the Lord.
Ndio maana akiambia kila mwezi lazima uje, anaenda pale, yeye sio muongeaji.
That's why if they are told every month you have to come, they go, they are no speakers.
Mganga wa kienyeji ndio muongeaji.
A witch doctor is the one who speaks.
Hello.
Amen.
Sasa watu wa upande wa Mungu kwa nini wanakosa baraka?
Now the people on the side of God, why are they lacking blessings?
Akienda pale kwa mtumishi wa Mungu, yeye ndio muongeaji kwa sababu ya cheo chake.
When they go there to the servant of God, they are the one who are the speakers because of their titles.
Nenda kwa mganga ufanye hivyo uone.
Go to a witch doctor, do that, and you'll see.
Kwanza nakwambia hapo hapo nje.
First, they will tell you outside.
Unaingia kama unaenda ofisini kwako hapa, vua nguo zako huko nje, usiingie nazo.
You enter like you're going to the office. Take off your clothes. Don't come with your clothes.
Alafu ingia kinyume nyume.
And then come reverse.
Heshima yote anaitupa huko.
All the honor, he throw it there.